Mimi nataka kutoka hapa bwana, kwamba nikuachie kiwango cha pesa. Hiyo ndo bajeti yetu ambayo nilikuwa nayo hapa ndani. Kwa hiyo nimekupa wewe kwa sababu ni mama mwenye nyumba, utaangalia matumizi hapa ndani jinsi ambavyo yalivyo. Kama utanunua unga, si utanunua na mafuta na baadhi ya vitu vingine vya kutumia hapa ndani.
Sawa, haina shida.
Sawa. Wewe jitahidi kutumia hela kwa sababu kama unavyojua sasa hivi hali sio nzuri. Hali imekuwa ni ngumu sana. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo tumetumia katika bajeti zako, tumia tena ndani ya wiki 2 au wiki moja, ikiwezekana hata mwezi. Kwa hiyo nakuomba utumie kwa makini sana, kwa sababu yani hiyo nimetoa nilikuwa sina hela nyingine yoyote zaidi ya hiyo. Tena bahati nzuri tu kwa sababu mchungaji alikuwa amenisaidia. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuwa nayo makini.
Haina shida. Mimi hapa nitaangalia tu kama nitanunua vitu vya umuhimu, mafuta, mchele, unga. Kwenye mboga hapo tutajua nafanyaje, tutabajeti tu itafika.
Haya, basi ngoja mimi niondoke kwenye safari zangu, maanake kuna watu pia wananisubiri huko.
Jamani. Sasa unipe mimi hii hela afu uondoke bila nauli. Kuna 2,000 hapo, ngoja kama vipi nikupe utafanya nauli, si ndio?
Ah, hapana, haina shida. Mi mtu famous bwana, najulikana. Kwa hiyo nikitoka tu hapa hiyo nitaipata, kwa hiyo haina shida.
Una uhakika?
Na uhakika.
Usiende tu kwenye magari huko uanze kuomba sijui sina nauli. Mimi sipendi.
Haya.
Kwa ndo unaondoka hivyo?
Jamani, si tumeshaongea mambo yote hapo tumeyamaliza.
Ndo unaniacha hivi?
Ah.
Hapo sasa una deni. Kazi njema.